Mbinu ambazo adui anazitumia, anaweza akawafunika watu na blanketi wakakaa kwenye hilo eneo bila wao wenyewe kujua. Na Mungu ameendelea kutufundisha juu ya dhambi ya uasi, na mwisho wa somo natarajia kwamba kutakuwa na waumini, kutakuwa na kwaya, kutakuwa na watu, kutakuwa na viongozi ambao hawana roho ya uasi ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa kama juzi mngepiga makofi, na ingekuwa tuna nia kabisa ya kuutoa ule uasi ndani yetu, tungepiga makofi mengi zaidi. Ndivyo ninavyotazamia kwamba mwisho wa somo hatutakuwa na wanandoa wenye roho za uasi ndani yao, kufanyiana mambo ya uasi katikati ya familia. Hatutakuwa na watoto wenye roho za uasi. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wa semina natarajia kwamba hatutakuwa na waumini wenye kuasi kanisa, tutashikamana na kanisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatutakuwa na viongozi wenye roho ya kuasi mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hatutakuwa na watu wenye kuasi mamlaka. Tutakuwa ni watu ambao tuna hofu ya Mungu, roho ya kutawalika, roho ya unyenyekevu. Mungu anawainua siku zote walio wanyenyekevu wa moyo, anawapinga wenye kiburi. Watu wenye wanyenyekevu siku zote, hata kwenye familia. Mtoto mnyenyekevu siku zote kwenye familia atapendwa, sio mtoto mwenye kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kutakuwa mabadiliko makubwa kanisa la Mungu. Haleluya. Unaweza ukasema umeokoka. Leo hii tuna watu wengine wanajiita wameokoka, lakini sijui wameokoka na Yesu yupi. Kiburi kimejaa hatari. Anaweza kawa kwenye kundi la maombi, lakini bado ana kiburi. Nimekuja kukupa siri. Bwana Yesu asifiwe. Ili utengenezeke mahali hapo. Kuna wengine wana karama fulani, ni waimbaji wazuri, lakini roho hiyo imemjaa, roho ya uasi. Hawezi akashikamana na yoyote, haambiliki. Eti tu kisa anajua kucheza step vizuri, kisa tu anajua kuimbisha vizuri, haambiliki, hagusiki. Ndio wale mayai, washiriki mayai, kimwambia tu ntaacha. Acha Kwani kwa Mungu uko wewe tu, ataleta wengine. Maana hali ya kutishana imezidi. Kimgusa tu mtaacha. Na yaliko makanisa mengi mpaka vichochoroni, huku kanisa huku kanisa. Anaacha hapa anaenda kanisa hili. Na wachungaji tulivyo na njaa ya waumini na watu wenye vipawa tunapokea, kumbe na wewe atakuasi. Nyoka hajawahi kubadilika kuwa sio nyoka. Sawa, umepokelewa kwenye madhabahu nyingine, lakini hutapokelewa mbinguni na ukitembea na hiyo roho. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Nimetembea na hilo somo tangu nimefika, nikijua kabisa kwamba kuna mtu anaponyeka, kuna mtu anasaidika. Tunahitaji mabadiliko, hatuhitaji kuwa na wokovu wa mazoea.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na tuliona juu ya Yuda, si tulimuona Yuda? Yuda na roho yake ile ya kusaliti na tabia zake zile tuliziona, si ndio? Amen. Mwisho wa Yuda ikawa nini? Sikujiua. Mwisho wa Yuda ni kujiua. Na jana tulikuwa tunaongelea juu ya madhara ya dhambi, kwamba madhara ya dhambi ni kifo, utakufa. Hata nikaongea kwamba unaweza ukawa na namna nyingi ambazo unakwenda, lakini madhara ya dhambi utakufa, kwa sababu shetani kazi yake, Yohana 10 mstari wa 10 anasema mwivi haji ila kuchinja na kuharibu. Lakini Kristo anasema nalikuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele. Haleluya. Hata nikakwambia shtuka, usiwe kama wewe kuku wale wanaofugwa miezi miwili ili waliwe. Kuku wale wanalishwa vizuri, wanatibiwa vizuri, lakini kuku wale hawajui kusudi la yule mfugaji. Wanafikiri wanatunzwa vizuri ili waweze kuishi vizuri, ili kusudi wapelekwe mnadani hao. Usione kuna mambo fulani yanakuwa shida katika wokovu ukafikiri ukimbilie kwa shetani, ambapo ukigongea tu sigara wanakupa, ukiomba tu bia wanakupa, ila hawawezi kukupa hela ya kula nyumbani. Ukitaka tu mwanamke unapata tu wanawake wengi huko wanakubeba mpaka, kuna wanawake wanabeba mpaka mgongoni ili wampeleke mwanaume akaogeshwe, kwa sababu huduma za kwa shetani ziko nje nje tu. Usije ukaliwazika na shetani, ndivyo kazi zake zilivyo. Nimekwambia shtuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninakukumbusha, hebu mwambie mwenzako hapo, mchungaji anakukumbusha. Bwana Yesu asifiwe.